Ulimwenguni ambao Bwana ametupa, hicho ndicho cheti ambacho kitakufanya uingie katika uzima ama uingie katika kuzimu. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo katika nafasi tumepewa, katika ulimwengu tulio ndani yake, wewe na mimi mpendwa, inakupasa tutende yaliyo mema, maana ni akiba tunayojiwekea. Ukijiwekea akiba ya mema, utavuna mema. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Haleluya. Tukiweka akiba ya mabaya, tutavuna mabaya, maana kuna umilele ambao tumeahidiwa. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Kuna umilele tumeahidiwa. Tumeahidiwa umilele wa amani na umilele wa kilio. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Haleluya. Jina la Baba wetu lipewe sifa. Tumeahidiwa. Kwa hivyo ni kujitia moyo, ni kutenda yaliyo mema machoni pa Bwana. Maana neno la Mungu linatuambia ya kwamba tusiweke hakiba zetu hapa duniani, maana katika duniani zitakuliwa na nondo, zitakuliwa na kutu, zitakuliwa na hata wezi wataiba. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Haleluya. Lakini tuweke hakiba zetu mbinguni, mahali ambapo nondo hazitaweza kufikia, wezi hawataweza. Ni kwa sababu mahala pale ni kwa furaha na amani. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Haleluya. Sijui siku ya leo mpendwa, wewe msikilizaji wetu, ya kwamba mchana wa leo, sijui ndani ya moyo wako umejiandaa vizuri, umekaa katika hali ya kumngojea Bwana na kutenda mema ili usajiliwe katika kitabu cha uzima. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ni mimi na wewe tunanenewa siku ya leo ya kwamba kuna mambo inatufaa tuyafanye ili tunakiliwe katika kitabu cha uzima. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Haleluya. Katika ulimwengu huu kunayo dhiki, kunako dhiki, kuna mambo mengi, lakini tujitahidi ili tusijasajiliwe katika kitabu cha uzima. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Haleluya. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Sijui nataka kusema namna gani? Nasema namna hii ya kwamba tujitie moyo, tukae katika njia za Kristo. Bwana atusaidie jinsi tulivyo, tuingie ama tutakutana katika nchi ya ahadi. Bwana apewe sifa. Sijui itakuwa siku namna gani, yani itakuwa vyema namna gani tutakapokutana tukiwa mahala pale tukiwa washindi. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Maana tumeahidiwa. Ni vibaya sana tuwe tumepewa nafasi nzuri namna hii, tuwe na uhuru ambao tuko nao, maana kuna mmoja ameshuhudia mahala hapa ya kwamba kuna mahali ambapo hakuna uhuru wa kumwabudu Bwana, hakuna uhuru wa kwenda kumtafuta Bwana. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Kuna mahali kwingi ambapo hakuna uhuru wa kumtafuta Bwana, hakuna uhuru wa kumwabudu. Wakati mwingi mahala hapa tunakuja tunapayuka, tunamulilia Bwana kwa sauti zetu zote, tunamulilia Bwana, tunajiangusha mahala hapa. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Lakini hatutumii nafasi hiyo, hatujakubali kuitumia. Ni kwa sababu tumeichukulia tu ni kawaida ya kwamba tutaingia katika mji wa ahadi. Tunaona kana kwamba tumefika mwisho, lakini ole wako wewe ambaye umechukulia nafasi hiyo kwa mzaha. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Haleluya. Nataka kusema namna gani katika kitabu cha Danieli ya kwamba wewe utakayesajiliwa katika nchi ya ahadi kuna mema mahala pale. Katika kitabu cha Danieli 12, tuanzie 1. Weka na Kiswahili. Hakuna Kiswahili. Wacha tusome katika Danieli 12:1 inasema hivi: At that time, Michael, the great prince who protects your people, will arise. There will be a time of distress, such as has not happened from the beginning of the nation until then. But at that time, your people, everyone whose name is found written in the book will be delivered. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Haleluya. Mahala hapa neno linasema ya kwamba kutakuja nyakati ambazo zitakuwa na mambo mengi, kutakuja gharika, kutakuja na vita, kutakuwa na machafuko mengi. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Lakini inawatia moyo wale ambao wamesajiliwa katika kitabu cha uzima. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Maana wakati wa machafuko naye Bwana atasimama na wale ambao wamenakiliwa katika kitabu cha uzima. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Haleluya. Naye Bwana atasimama kwa niaba yao, hawatagharikishwa, hawataangamizwa, hawataaibika. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Jina la Bwana wetu liinuliwe. Wewe ambaye unasimama kwa utakatifu wa Bwana, wewe haujakubali kuaibisha Kristo mara ya pili. Bwana anasema ya kwamba wakati wa gharika utakapoinuka hautagharikishwa, atasimama na wewe. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Ataenda katika kitabu cha kumbukumbu aone ya kwamba jina la huyu limenakiliwa katika kitabu cha uzima, huyu hatapata shida, nitasimama na yeye. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Si ni ombi ya moyo wangu, kila mmoja atakayekuwa amesajiliwa, Jehova amuokoe, Mungu wetu amtetee, Mungu wetu amuinue katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Maana hakuna atakayeaibika wakati wa gharika hizi zitakapoinuka. Neno linasema gharika hizo ama vita hivyo ama mambo yale haijawahi tokea. Haleluya! Hata kuumbwa kwa dunia hayajawahi onekana, lakini siku ile wale ambao waliofanya kwa utakatifu, walio katika njia za Bwana hawatagharikishwa. Bwana atasimama na wao. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Si Bwana atuajili katika kitabu chake cha uzima. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sijui kana kwamba ndani ya moyo wako mchana wa leo ungemsihi Bwana akuandike katika kitabu chake cha uzima. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Haleluya. Tusikutuliwe kama tumestareheka kule nyumbani, kama tumestareheka kule kazini, kama tumestareheka katika shughuli zetu. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Maana anasema atakuja kama mwivi. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Ni vizuri tukae tayari ili Bwana aweze kutusaidia na kutuinua na kutupigania na tukumbuke katika wakati ule. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Haleluya. Jina la Baba litukuzwe. Sijui ndani ya moyo wako kana kwamba umeanza kumwambia ya kwamba katika kazi yote Bwana nimefanya, hata kana kwamba sijafanya, ninaomba mchana wa leo unisajili katika kitabu cha uzima. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wapendwa, sio vizuri utaabike katika ulimwengu huu na mwisho wa mambo yote utupwe katika ziwa la kuzimu. Haleluya. Sitakuwa ni jambo la kutisha sana ya kwamba katika ulimwengu huu utaabike, ushikwe na shida mingi, ugonjeke mahala hapa, hakuna amani, unapigwa kule na kule. Bwana apewe sifa. Alafu mwisho wa haya yote utupe katika moto wa milele. Si Bwana atuhurumie siku ya leo. Bwana apewe sifa. Si mwambie Bwana akuhurumie. Mwambie tu Bwana akuhurumie. Si mwambie tu Bwana akuhurumie. Oi, Bwana atuhurumie siku ya leo. Bwana apewe sifa. Ili tuajiliwe tunakili katika kitabu cha uzima katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Ninaamini ya kwamba katika hali zote, katika kazi zote tunazozifanya, Mungu atatukumbuka, maana yeye ni mwenye haki. Bwana apewe sifa. Ni kweli Mungu atatukumbuka. Hebu fungua katika kitabu cha Malaki 3:16 tuone kana kwamba Mungu atatukumbuka kwa matendo tunayoyafanya, Katika nimewaambia pale mwanzo ya kwamba Mordekai alifanya jambo, hakujua ya kwamba jambo lile litakuja kuwa msaada kwake mwishowe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na ni Malaki 3 kuanzia 16. Mordekai akifanya hakujua, yawezekana siku moja kitabu cha kumbukumbu kitafunguliwa ya kwamba nipatikane mahala pale na jambo nililolifanya linisaidie nikafanya kuwa mfalme. Bwana apewe sifa. Likanifanya kuwa mtu mkubwa. Si kusoma kulimpeleka, si mambo yale yalimpeleka mahala pale, ni matendo yalimpeleka mahala pale. Bwana apewe sifa. Si Bwana atusaidie kila na mmoja tutende mapenzi ya Kristo. Bwana apewe sifa. Katika Malaki 3:16 inasema hivi, ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina la Bwana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Neno linasema mahala pale, hebu rudi tu pale hapo nyuma, inasema ya kwamba na kitabu okay. Turudi pale 16. Na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana. Na pale juu inasema ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata kusemezana mambo ya Mungu mmoja kwa mwingine, unaweza sajiliwa katika kitabu cha uzima. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na inazidi kusema ya kwamba Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kumcha Bwana, kumuogopa, kuogopa dhambi itafanya unakiliwe katika kitabu cha uzima. Bwana apewe sifa. Haleluya. Si tumuombe Bwana siku ya leo akusaidie wewe na anisaidie mimi ili nisajiliwe katika kitabu cha uzima. Bwana apewe sifa. Katika hali ya kunena, tunaona mahala hapa ni watu wananongonezeana maneno ya Mungu, ni watu wananena kuhusu huyu Mungu, ni watu wananena na kutiana moyo katika safari ya wokovu, na Bwana akasikia katika kiti cha enzi na wakasajiliwa katika kitabu cha uzima. Bwana apewe sifa. Si leo tupate kibali mbele za Bwana, tusajiliwe katika kitabu cha uzima. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, siku ya leo najua ya kwamba Bwana ana kusudi na lengo katika neno hili. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Katika neno hili Bwana alikuwa ananisaidia ya kwamba wakati NGOs wanapokuja, tukiambiwa ya kwamba ama wakituahidia kuna mambo mazuri tutapata, ama tutapata fedha, wengine wanasajiliwa ili wapewe drums za maji, wengine wanajisajili ili pengine waletewe mosquito net, wengine wanajisajili ili wasaidiwe kwa njia moja ama nyingine. Huwa tunajitokeleza kwa wingi ili tupate msaada ule. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hata wengine wanaweza kosa kuja ibada ili waende wakajisajilishe kule, kwa sababu pengine ya vitu ambavyo ni vya kuisha. Lakini siku ya leo nataka utamani Bwana akusajili katika kitabu cha uzima. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ametupa hili neno akijua walaji wako. Bwana apewe sifa. Nataka tu usimame tu kwa miguu yako, tumwambie Bwana, tumsihi tu mfalme, tumwambie ya kwamba atusaidie katika neno hili ambalo ametupa mchana wa leo. Tusajiliwe katika kitabu cha uzima katika jina la Yesu Kristo. Mwambie mchana wa leo akusaidie Bwana, kile ambacho pengine siku ambazo zimeisha haukuwa umefanya yaliyo mema machoni pa Bwana, lakini mchana wa leo mwambie Bwana akusaidie kutenda yaliyo mema, kunena yaliyo mema, maana tumeona katika kitabu hichi cha Malaki ya kwamba walipokuwa wakinongenezana maneno ya Mungu, Bwana akawaandika, wakaandikwa katika kitabu cha uzima.
Bwana akusaidie ili uandikwe katika kitabu cha uzima katika jina la Yesu. Mwambie Bwana siku ya leo, kuanzia hivi sasa utaanza kutenda mambo ambayo yatafanya uandikwe katika kitabu cha uzima. Utakuwa ukinena mambo ambayo yatakusaidia ukaandikwa katika kitabu cha uzima, maana kuandikwa katika kitabu cha uzima, hilo ndilo neno la mwisho katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, mwambie mchana wa leo, Bwana akusaidie. O Mfalme, nisaidie kuanzia siku ya leo ukaniandika katika kitabu cha uzima, maana mfalme mwema, o Mungu wangu nisaidie nikatenda. Mungu wa rehema, uniandike katika kitabu cha uzima. O mfalme mwema, utuhurumie, maana umetuletea siku ya leo Bwana, twajinyenyekeza kwako, utusaidie mfalme, maana neno hili mfalme umetunenea. Mungu wa rehema, ni furaha yako Bwana ukiurithi ufalme wa mbinguni. Siku ya leo utusaidie kwa ajili ya utukufu.